Namsubiri mpaka apige. Mohamed Hussein anaiweka kwenye nyavu mpira ule. Penalti ya kwanza anapata Simba. Kapteni wa Simba Mohamed Hussein Zimbwe Junior amepiga kwa kushoto, upande wa kushoto wa kwake, kulia kwa golikipa, akipiga nyavu za juu. Upande wa Mashujaa anaanza Zuberi Dabi. Zuberi Dabi, moja viungo wa kabaji wa muda sasa kwenye ligi yetu kuu, naye hata endi mbali, anataka kuilipa, anatumia mguu wa kulia. Sasa akachukua hatua. Zuberi Dabi mpira kwenye michikichi, miti mingi Kigoma ni michikichi. Mpira wake unaota mbao unakwenda nje. Penalti moja moja tayari. Penalti ya pili kwa upande wa Simba anakwenda kupiga Israel Mwenda. Israel Patrick Mwenda, yeye na Eric Johora. Israel Mwenda anauweka kwenye nyavu upande ule ule, kipa alijitahidi kwenda lakini ilikuwa mbali sana kwake. Mpira ulikuwa na kasi zaidi ukamuwahi Eric Johora, na Israel Mwenda ameweka kwenye nyavu mpira ule. Amepiga shuti lenye mwendo mkali, Eric Johora akachelewa. Samson Madeleke beki wa kati upande wa Mashujaa ndo anakwenda kupiga penalti ya pili kwa upande wa Mashujaa. Samson Madeleke anaweka sawa sawa penalti ya pili kwa Mashujaa, ya kwanza ilipotea. Madeleke, penalti maridadi kabisa ile, kaipiga kiufundi sana ile. Samson Madeleke kwa kimo chake wengi walitarajia ipae, lakini akaonyesha ufundi wake kwamba penalti inapigwa hivi. Penalti mbili mbili zimeshapigwa, Simba wamepata zote, Mashujaa wamepata moja. Penalti ya tatu anakwenda kuipiga Fred Michael Koublan, mfungaji aliyefunga goli la kusawazisha upande wa Simba. Fred Michael Koublan aliwarudisha Simba mchezoni, ataendelea kuwaweka mchezoni. Koublan anakwenda kwenye nyavu. Penalti nzuri zaidi mpaka sasa ni hii. Penalti nzuri zaidi mpaka sasa ni hii. Taratibu, Johora alishapotea ile na huwezi kurudi, ndio shida ya penalti. Ukitaka kurudi tu mawili, nyonga enka. Michael Masinda anakwenda kupiga penalti ya tatu kwa upande wa Mashujaa. Michael Masinda naye pia ni beki wa kati, sharuhusiwa kupiga. Michael Koublan nikapata. Michael Masinda je? Pata. Masinda anapata na yeye, kaipiga kule kule alipopiga Koublan. Penalti tatu tatu zimeshapigwa, Simba wamepata zote, Mashujaa wamepata mbili. Tunakwenda penalti zile za nne nne sasa.
Kwenye nyavu na akasindikizia na busu. Willy Essomba Onana ni mali. Tutakiwa kujua tu kwamba Willy Essomba Onana ni mali, alisema Eto'o. Zamu yake kupiga. Onana anacheza golikipa. Willy Essomba Onana, penalti yake inaishia kwa golikipa Eric Jora. Alipiga pale pale alipo golikipa, akaucheza kwa miguu. Penalti nne wamepiga Simba, wamekosa moja. Ya nne kwa upande mwingine anakwenda kuipiga Stambuli, bila shaka ule Idrisa. Yes, Idrisa Mohamed Stambuli, kiungo wa mpira, ya kati ya viungo maridadi kuwatazama wakicheza. Kwenye penalti sijawahi kumshuhudia, nisiwe mwongo, ngoja nione leo. Idrisa Stambuli anauweka kwenye nyavu, akipiga kama mchezaji wa Man U ile, unaruka kidogo alafu ndo unaigonga na kwenda kwenye nyavu. Idrisa Mohamed Stambuli. Kila timu sasa imepiga penalti nne na zote mbili zimepata penalti tatu tatu. Penalti za mwisho mwisho katika awamu ya kwanza. Ali Salim mpaka sasa bado mambo yake ya Tanga hajatuonyesha hapa. Ile bahati ya Mkwakwani bado, lakini ana penalti moja ya kujiuliza. Mwenye mji wake Mzamiru Yasin Said Selemba, hapa ni kwao Kigoma. Huu ni uwanja, ndugu zake wapo uwanjani hapa. Amepewa penalti ya mwisho ya tano katika ile awamu ya kwanza, amekabidhiwa yeye. Mzamiru anaweka kwenye nyavu. Mzamiru Yasin anaweka mpira ule ndani ya nyavu, anampa pole Eric Jora, anamwambia usingeenda huko ndugu yangu, una familia wewe. Hatimaye ni ile nafasi sasa ya Ali Salim kuonyesha jambo. Mara nyingi kwenye penalti tano tano Simba huwa wana bahati hiyo. Mechi tatu dhidi ya watani wao, nazikumbuka kwa haraka haraka kama tatu ama nne walishashinda Simba kwa penalti. Zamalek wanawajua kwenye penalti tano tano, wanakuwa ni wazuri sana Simba. Penalti ya tano kwa Mashujaa, Adamu Adamu amekabidhiwa yeye. Adamu naye anauweka kwenye nyavu vile vile.